Bali mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera ipo Uncle G. Hapa kuna tukio ambalo limetokea, lakini tupo na mwenyekiti wa kitongoji hiki cha Mndimanga. Nadhani tutazungumza naye apate kutueleza zaidi. Heshima yako mwenyekiti.
Asante.
Okay, tumeona hapa nyuma kuna watu wanazika, labda kwa ufupi ilikuwa ni kuna nini na unaweza kueleza kwa ufupi?
Hili tukio limejitokeza mnamo wa asubuhi saa 1. Nimepata taarifa kwamba kuna mtu amefariki hajulikani anakotoka. Nikabidi nifuatilie ngazi husika, kituo cha polisi Kabanga. Wakaniruhusu kwamba nenda uangalie viongozi wengine. Nikaenda kwa mtendaji wa kijiji. Mtendaji wa kijiji alifika kwenye tukio, nikaruhusiwa kustiri mwili wa marehemu kwa sababu aliyempa nyumba hayupo wala tujui yuko wapi. Kwa hiyo inaonekana tumstiri mwili wa marehemu na mtoto wake nimeamua kumtunza.
Kwa hiyo marehemu ameacha mtoto.
Ameacha mtoto kama miaka 5 hivi. Ndugu zake watakapopatikana nitawapa mtoto wao.
Okay, kwa sababu huenda wanatazama muda huu Simamia TV na labda ndugu zake wapo ambao labda kwa wanafahamu wanaishi hapa lakini ambao hawafahamu, ili wajue waje kumfuata mtoto wao, unaweza kuwaelekeza eneo ni wapi?
Hawapo, lakini wapo watanione, wanione mimi nitawapatia mtu wao.
Kwa hiyo akikuona wewe mwenyekiti wa kitongoji cha Mndimanga basi mtoto wao utawapatia?
Nitawapatia, haizuiliki kabisa. Nimemtunza kisheria.
Majina yako mwenyekiti?
Jina langu ni Hassan Elias Kachukuzi, mwenyekiti wa kitongoji cha Mndimanga.
Okay, sawa. Huyu ambaye marehemu ambaye anazikwa labda mlimfahamu kwa majina yake?
Jina lake hatujalifahamu.
Okay, kwa nyinyi mkachukua mkaona mkafuata process zote, mwisho wa siku mkamstiri.
Tukamstiri. Kwa sababu binadamu anapokufa inabidi asitiriwe, hawezi kuanikwa. Nipende kushukuru wananchi ambao wamekuja tusaidiane kwa msiba huu. Yaani hiki kitongoji ni kitongoji ambacho kiko mahiri sana. Mambo kama haya yakijitokeza watu wanasaidiana, mambo yanaenda vizuri. Nipende mama, tulikuwa tujui kwamba ni wa wapi, lakini kwa bahati nzuri tu nimejaribu kuwakusanya raia wote wa hapa, tukakubaliana huyu mama jinsi ya kuweza kumstiri. Nafikiri wameweza kunipa hata mawazo, wakasema kwamba bwana, fuata uongozi husika tusiye tukazulika kwenye kitongoji hiki. Nikafika kituo cha polisi cha Kabanga, nikatoa taarifa, nikaruhusiwa. Mtendaji wa kijiji naye akani msiwe na wasiwasi yote ile. Wapo atajitokeza mtu yote yule ambaye atafuata mtu wake, tutamuonyesha kaburi pale. Kwa sababu mtu haanikwi na jina lake hatulitambue. Tungekuwa tunatambua jina lake, anyway tungelirusha hata kwenye ITV wakaja watu wa kwao, lakini tumeona kwamba naweza kaozea hapa, ikabidi tumstiri. Kwa hiyo nawashukuruni wananchi kwa kazi mlioifanya, nasema asante.
Mtazamaji wa Simamia TV, kama unaona nyuma yangu hapa ni nyumba ambayo alikuwa anaishi marehemu ambaye alikuwa ni mpangaji hapa, lakini mwisho wa siku alikuwa anaishi na mtoto wake, lakini kuna mpangaji mwenzake, japo kwa muda huu tumeelezwa kwamba amesafiri hayupo. Kwa hiyo mwenyekiti pamoja na wananchi wa hapa wamefuata prosesi zote, mwisho wa siku wakamstiri kama binadamu. Tunajua binadamu lazima apate kustiriwa. Mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera ni Uncle J.